Na wageni wetu pamoja na wewe mpenzi mtazamaji hapo nyumbani unafuata kipindi uweze kujua nini tutazungumzia. Lengo kubwa ni kukumbushana na kupeana wajibu kwa wale ambao wanatakiwa watoe utekelezaji wa haya tunakozungumza. Leo hii tunaenda kuzungumzia migogoro kati ya wakulima na wafugaji, na hapa tujikite zaidi wameweza kufika hapo, walishafika hapa, nikazungumza nao katika kipindi cha mada moto usiku, akatuambia hali ikoje, sababu na nini viashiria. Lakini baada ya hapo waliadhimia na kutuambia kwamba wanatoka baada ya kipindi hapa na kwenda Morogoro. Sasa wamerejea kutupatia picha halisi, wamefika huko wameona nini. Kuna picha ambazo tungepata kuzicheza hapa ama kuzionyesha, na wewe mpenzi mtazamaji unafuatia kipindi hivi sasa uweze kuziona, lakini kutokana na uwezo wa kiteknolojia tumeweza kushindwa kuzicheza, lakini wakati mwingine Mungu akijalia tutazicheza picha hizo ili tupate picha halisi kinaendelea nini huko Morogoro. Lakini kutambulisha wageni wangu asubuhi ya leo, naye mchungaji Oswald Herman Mlay, yeye ni katibu mkuu wa Chama cha Maridhiano Tanzania, na ameongozana pamoja na Sheikh Bakari Mkomeni, yeye ni mjumbe wa Chama cha Maridhiano Tanzania. Ikumbukwe kwamba kuna kamati ya Chama cha Maridhiano ambacho wanaweka viongozi wa dini pamoja wakisaidia serikali kutatua hii migogoro inapotokea. Lakini pia wameongozana na Augustine Oscar Mtefu, yeye ni mshauri wa mambo ya kisheria na diplomasia wa Chama cha Maridhiano Tanzania. Wako hapa kutuambia nini wamekiona na pia kutoa ushauri kwa serikali hadi kadhalika kwa Watanzania waweze kutoa utatuzi wa migogoro inayotokea. Lengo kubwa ni kuhakikisha migogoro katika nchi yetu inapotea kama haiwepo kabisa. Nikukaribisheni basi kipindi moja kwa moja ambayo naweza kuongea na wewe Augustine Oscar Matefu. Wewe ni mshauri wa mambo ya kisheria na diplomasia katika chama hiki cha Maridhiano Tanzania. Karibu kwenye mada mchokozaji wa mada. Karibu.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, na wale wote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema mimi na wewe na viongozi wangu hapo mbele yetu na Watanzania ambao wanafuatilia kipindi hichi kutaka kujua ni kitu gani kinapelekea migogoro hii na nini mapendekezo yetu na ushauri kwa serikali kuu na serikali ya mitaa ili tuweze kukomesha hali ya migogoro. Hapo wakati tumekuja kipindi cha nyuma tuliweza kuzungumzia juu ya namna migogoro ni nini, na tukasema migogoro ni kati ya kutokuwa na maelewano kati ya pande moja au pande mbili. Migogoro hiyo inaweza ikasababishwa ikawa migogoro ya kijamii, migogoro ikawa ya mtu binafsi, ya jamii na jamii, ya kaya na kaya, familia na familia, nchi na nchi, mkoa na mkoa. Inaweza katika migogoro ya namna hiyo. Sasa tumekuja kugundua katika vitu ambavyo tulivizungumza wiki iliyopita, tulisema tunakwenda site kwenye changamoto ya jambo hili, tukajiridhishe wenyewe kwa macho, lakini mwisho wa siku sisi kama mimi kama mshauri wa masuala ya kidiplomasia na masuala ya sheria nitafikia tu kushirikiana na chama hiki cha Maridhiano ambacho kinaunganisha viongozi wa dini madhehebu mbalimbali ili kuangalia namna ya kutafuta njia ya amani na kukomesha mgogoro huu. Lakini niseme baada ya kwenda zetu Morogoro huku tulipata bahati ya kuonana na kamati ya ulinzi na baadhi ya wajumbe kamati ya ulinzi ya mkoa wa Morogoro. Tulikuwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama anafuatilia kipindi hichi atakuwa anakumbuka tulivyokaa. Tukashirikisha baadhi ya makundi ambayo yalikuwa yanahisi kupokonywa haki yao ya msingi. Tukajaribu kuanza naye hayo makundi na tukakutana mkuu wa mkoa tukazungumza nao, lakini tulipata baadhi ya vitu ambavyo vitusaidia kama tunasema ABC za kuanza namna ya kuandaa mchakato wa kufikia kwenye maridhiano. Lakini tuliwaambia hapo nyuma kwamba kuna migogoro mingi sana nchini kwetu imekuwa ikitokea. Imekuwa mara nyingi serikali ya kipindi cha nyuma ilikuwa haiwezi kushirikisha wanadiplomasia, lakini vile vile haikuweza kuwa na ushirikishaji wa viongozi wa kiimani. Maana tunaamini viongozi wa kiimani wana mchango mkubwa katika jamii. Wanaweza wakaongea kitu kwa kitu wakasema, wakitoa neno wakisema jamani fanyeni kazi au fanyeni usafi kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Watu rahisi kusikia habari za wanasiasa. Wanasiasa watazungumza mengi, lakini kiongozi wa kiimani mtu anaona kabisa anapata message kutoka kwa Mwenyezi Mungu, anazungumza na kiongozi wa kiimani. Kwa hiyo tulibaini baadhi ya maeneo. Kwa mfano tulikuta kuna ramani kabisa ya kijiji ambayo nadhani tukwetu kamera aweza akaiona, ambayo tumeipata kijijini kule kuonesha usijui kwamba tumefika kijijini. Tumeenda mpaka serikali ya kijiji ambayo bahati mbaya kile kijiji kilionekana kwamba ni tatizo, serikali hii wakaamua kukifuta kijiji, kitu ambacho kilikuwa hakikuzingatia sheria ya kuanzisha kijiji ya serikali za mitaa. Na sisi kama kamati ya chama cha Maridhiano tuliweza kubaini kwamba maeneo makubwa yaliweza kuuziwa na watu wachache kutoka nje ya wilaya hii husika ya Mvomero. Na Makubwa, nikizungumzia kama tulivyozungumza kwamba kuna maeneo makubwa yaliyoziwa na baadhi ya makundi, lakini tukasema bado tena kuna uzembe wa serikali ya kijiji kuja kuwajibika vyema kwa wanakijiji na ulinzi wa ardhi, kwa sababu ardhi ya eneo husika, serikali ya kijiji ndio mlinzi mkuu kupitia kamati yake ya kijiji ardhi, ndio mlinzi mkuu wa mipaka na maeneo husika kile eneo husika. Na kitu tugundua ni kwamba baadhi ya maafisa ambao walikuwa wanashiriki kuvunja amani, yaani ukuta kiongozi wa kiusalama anasema fulani kaja na ng'ombe hapa, chinja ng'ombe wake, anasababisha mgogoro kati ya pande zote pande nyingine. Kuna bylaws ambazo zilitengenezwa zilionekana zina isigina haki ya upande kundi lingine. Na vingine tukasema kwamba baadhi ya viongozi ambao wapo kule Morogoro, wa viongozi wakubwa wa serikali na viongozi wa kuchaguliwa na wananchi ambao walikuwa wanachochea migogoro hii kuendelea kwa mikubwa. Kuna baadhi ya wabunge kabisa ambao wanafahamika ni maarufu wa Morogoro ambao wao wana faida na matumizi ya lile bonde tulisema la Mgongoro, ambao sisi tumefika mpaka pale tumejionea hali halisi kwamba lile eneo, labda niwaambie Watanzania na Morogoro wote na dunia kwa ujumla kwamba lile eneo ni eneo ambalo lina rutuba kubwa sana. Hata wewe mtangazaji ukatoka hapo ukasema mimi nataka nikalime Morogoro, utaenda pale utakutana na mtu ambaye anaona lile eneo, ambaye ana mamlaka na lile eneo, anakukodisha kwa kiasi cha fedha ambacho mtakubaliana wewe na yeye. Kwa hiyo ukianza kulima sasa, imetokea yule mfugaji anachunga ng'ombe. Unajua wachungaji, kuna watu wale wafugaji wadogo wanaitwa lion wale. Wamasai wadogo wanavaa rubega, wana miaka zaidi ya 8, 7, hawafiki 10 kwenye 8, 7, 9 hivi. Unakuta wao wanaenda kuchunga ng'ombe. Unakuta kile kayo lion ni kadogo. Anachunga ng'ombe, wale ng'ombe ikifika sehemu husika, labda kale wale ng'ombe wanakimbilia kwenda kula kwenye mazao ambayo yamerutubishwa, wanakuta tayari mimea imeshakuwa, na wale ng'ombe wanajua wanapoona malisho kutokana na uhaba wa maeneo wanakimbilia kwenye kula chakula cha wakulima. Kwa mwisho wa siku sasa kinakuja kutokea pale, huyu lion akiona wale jamaa wakulima wamereact, yani wewe mtangazaji umereact, ndio kama umechukua ile eneo pale umekodisha, ukireact juu ya mazao yako, baada ya kaoni kanakimbia. Ile mifugo iliyobaki pale maana inauawa sasa kwa mujibu wa bylaws ambazo zimetengenezwa kule. Lakini tukasema kwamba sisi kama mimi kama mshauri na chama cha maridhiano na viongozi mbalimbali wa kiimani, tukasema hapa tukamshauri mkuu wa mkoa na kamati yake ya ulinzi na baadhi ya wale viongozi ambao kundi la wafugaji ambao waliona kuonewa, tukamwambia lazima tuweke utaratibu, mjiwekee utaratibu kwamba wanaoenda kuchunga sasa wasiwe vilayo vile vidogo vidogo vile, wawe molani ambao ni unakuta ni vijana ambao wakubwa wana uwezo wa uelewa namna ya kupeleka mifugo kwenye maeneo husika. Lakini tukagundua kitu kimoja kwamba maeneo makubwa ambayo yalizili yanauziwa na baadhi ya viongozi wakubwa katika serikali, na tulizungumza hili na bahati nzuri kwa mkuu wa mkoa tulimuelezea wazi, tukumficha, tukataja na majina na taasisi ambazo zinamiliki maeneo kubwa zinapelekea eneo lile kuonekana lina ardhi ndogo ambayo ina watu, kila mtu ana fight. Tumesoma kwenye kitabu na kumbuka ile Survival Fittest. Kila mtu anapambana ili aweze kuishi na kuona namna gani. Na tukasema tukagundua kwamba watu kutoheshimu mamlaka serikali za vijiji na vitongoji na wajibu wake matumizi ya ardhi sahihi kwa mustakabali wa taifa husika, kijiji, mtaa, wilaya, mkoa, kwa sheria ya ardhi namba 5 mwaka 1999 na sheria ya mwaka ambayo ifanya marekebisho 2003. Tukasema tena wadau kutokutambua umuhimu wa viongozi na mamlaka zake na vikao vya utoaji ardhi, kwa sababu kuna watu walikuwa wanakuja wanaingia pale bila kuheshimu mamlaka za serikali ya kijiji. Na tunasema wazi, sheria inaiko wazi kabisa kwamba unapoenda kutafuta eneo kuanzia eka 1 mpaka 50 lazima uweze kupata ridhaa ya serikali ya kijiji na wanakijiji. Kuna sheria inasema wazi kwamba kutakuwa na baraza la kijiji, kutakuwa na mkutano mkuu wa kijiji, maanake wewe sasa unatambulika kama ni sehemu ya wanakijiji, umepewa hifadhi. Lakini viongozi wengi na watu wengi ambao wako pale serikalini mkoani na wajasiriamali kutoka pembezoni mwa Tanzania wakienda kuchukua yale maeneo huwa hawafuati taratibu za sheria ya ardhi. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta hao wakifika kule serikali ya kijiji haiwatambui kwa sababu hata kuwafahamu. Kwa hiyo siku ndio maana hawa watu unakuta wengine ni wazito, tumetaja wengine ni wazito. Na mkuu wa mkoa ni shahidi, tulimtajia na majina kwamba kuna taasisi hizi zinamilikiwa na kiongozi fulani, taasisi hizi zinamilikiwa na viongozi fulani wa bunge, wengine wabunge wastaafu. Haya mambo ndio yanapelekea hali kuonekana ndogo. Tunasema kuonekana ndogo. Mfano kuna taasisi tulitaja pale, taasisi moja inaitwa Njombe, parokia ya Njombe, inamiliki eneo zaidi ya 11,000. Can you imagine? Yani taasisi moja, afu utakuta maeneo yale sasa hawaendelezi.
Wameacha tu, wanaweza baadhi ya portion ili ionekane kama wana develop kwa develop kwa eneo kubwa, wamepiga fence, wengine wameshikana mitutu. Sasa tukasema kwenye vitu kama hivi lazima tukamshauri mkuu wa mkoa na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Morogoro. Tukasema tena kwamba wadau kutotambua umuhimu wa viongozi na mamlaka zake. Hii ni kitu ambacho tukasema ni muhimu tukazingatia. Sheria ya ardhi ya mwaka 99 sura 113 na 2003. Mfano sheria